Wakazi wa kata ya Mahina jijini Mwanza wameomba mamlaka husika kufanya marekebisho ya haraka kutokana na ubovu wa barabara, ubovu ambao umesababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha, huku wakisema kuwa athari zitokanazo na barabara hiyo ni magari kupata shida wakati wa kupita.
Kata ya Mahina tumekuwa na shida kubwa ya miundombinu, jambo ambalo linapelekea hata usafiri tunakuwa na shida. Baada ya kuliona hili, mimi nimekuwa nikiandika barua nyingi sana. Nimeandika barua ofisi ya LATRA, nimeandika barua kwenda kwa ofisi ya TARURA nikiwalalamikia swala la miundombinu na barabara zilivyo mbovu kata ya Mahina. Kwa mara ya mwisho nililalamika ni juu ya haisi zinazotoka Nyasaka mzunguko kuja Mahina Kati, hazifiki Mahina Kati. Majibu niliyopewa na LATRA walijibu ya kwamba hawezi kufika Mahina Kati kwa sababu barabara ni mbovu.
Hii barabara ya Mahina ina changamoto kubwa sana, hususa mvua zinapokuwa zinanyesha. Yaani inatupa changamoto tukiangalia hata tunapoenda kwenye uchaguzi ni changamoto kubwa sana. Ukija ukiangalia, mimi ningeomba kama ingewezekana angalau Makonda akatembelea hata hizi barabara akaona kwamba kuna changamoto gani unazipata watu wa Mahina. Barabara hazipitiki, mvua ikinyesha inakuwa ni shida. Juzi tu mvua imenyesha nyingi, gari imedondoka hapo, inajua kwamba barabara inapita, kumbe maji yamejaa, gari kadondoka chini.
Mwenyekiti wa mtaa huo Moi Isaac amesema kuwa barabara hiyo inahitaji marekebisho ya haraka kutokana na kuwa kiunganishi muhimu katika shughuli za maendeleo kwa wakazi wa kata ya Mahina na maeneo ya jirani, lakini pia imekuwa ikitumiwa na wanafunzi wakati wa kwenda na kurudi shuleni.
Kuna changamoto ya barabara. Hapo awali kidogo palikuwa panapitika, lakini sasa kutokana na hizi mvua zinazonyesha hizi zimebomoa kabisa kiasi kwamba paweze kupitika na wananchi wanapata shida pa kupita. Hata juzi kuna gari ilikuwa inapita hapa ya Wachina fulani hivi, bahati mbaya wakati anapita kidogo asombwe na maji. Kama asingelikuwa wananchi kuwahi na kuja kumuokoa, angelipata shida yule raia wa kigeni. Kwa hiyo kwa ujumla eneo hili limeshakuwa korofi. Mwanzo maji yalikuwa yanapita pale mbele, unaona kuna kidaraja. TARURA alikuja akaweka kidaraja kile, lakini maji yamehama. Maji yamehama, yamebomoa pembeni kiasi kwamba hata yale maeneo ambapo watu walikuwa wanapita sasa hayapitiki kabisa. Kwa hiyo kwa wananchi wetu, kwa lugha moja ama nyingine, inahatarisha hata usalama wa watoto wanaopita maeneo ya kwenda shule, inahatarisha hata vyombo vya moto. Wakati mwingine tunalazimika kuzuia watu hata kama ni usiku, ili kuwaelekeza kwamba, kwa sababu kuna mtu anakuja ajui kama pamekatika, lakini tukiwepo tukimuelekeza anapita huku juu ambako kuna wananchi wamejitolea na watu wa magari ya abiria wamekuja, tumepanga panga mawe, na kuna mwananchi mmoja jirani hapo juu ametusaidia, ameweka mawe kuanzia kule juu mpaka huku, angalau sasa hivi tunapita kwa pembeni pembeni.
Akizungumza kwa njia ya simu, meneja wa TARURA jiji la Mwanza, Mhandisi Dastan Kisaka amesema kuwa barabara zote ambazo zimeathiriwa na mvua wanazifahamu na wameshafanya tathmini na kinachosubiriwa ni upatikanaji wa fedha ili waanze kufanya marekebisho.
Barabara zote hizo ambazo zimeathiriwa na mvua tunazifahamu, ikiwemo za kata ya Mahina. Sio kata ya Mahina tu, maeneo yote tumezifahamu na tumeshafanya tathmini. Tunachosubiri sasa ni upatikanaji wa fedha. Tumeziombea na kuna juhudi kubwa tu serikali inafanya kuhakikisha kwamba miundombinu hiyo iliyoathiriwa na mvua inarudi katika hali yake ya kawaida, lakini ni zoezi ambalo pia linahitaji fedha nyingi, lakini serikali inalifanyia kazi.
Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.